Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nianze na sekta ya mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hotuba ya waziri nzuri imejaribu kugusa changamoto ambazo wafugaji wa nchi hii wanapitia. Lakini ni shauri tu jambo moja, kama mtu ambaye pia nimewahi kukaa kwenye dawati alilopo. Swala la masoko ya mazao ya mifugo haliishii katika kujenga viwanda, kwa sababu hata vile vichache tulivyonavyo, uuzaji wa mazao hayo unakuwa wa taabu kwa sababu ya jambo moja, kwamba eneo kubwa la ufugaji wa nchi hii halijawa huru kutokana na maradhi mbalimbali ya mifugo, hasa homa ya mapafu na ile East Coast Fever. Haya maradhi mawili yanazuia uuzaji nje wa nyama ya Tanzania, na namna pekee ya kuondokana na hili jambo, hichi kikwazo, ni kwa kufanya chanjo kuwa ya lazima. Habari ya wafugaji kuchanja kwa hiari ndio inatufanya tuendelee kuwa kwenye hicho kibano kwamba bado nchi yenu sio disease free, kwa hivyo hatuwezi kupokea nyama yenu. Leo jumuiya nzima ya Ulaya haipokei nyama kutoka Tanzania, Marekani haipokei nyama kutoka Tanzania, na huko ndiko kwenye soko lenye bei kubwa. Lakini jambo la pili katika mazao ya mifugo ni hili la ngozi. Nimesoma takwimu iliyoko katika kitabu cha hotuba ya waziri. Tunachinja ng'ombe wengi, lakini ngozi haitusaidii chochote, hasa wafugaji. Kwa nini haitusaidii? Ile export levy iliyowekwa ya asilimia 80, wachakataji hawaitaki, kwa hivyo hawalipi. Lakini on the other side wakulima hawauzi ngozi. Sasa is a zero sum issue. Mimi sijui kama waziri wa fedha ananisikiliza. Hili jambo tunaishia na zero sum issue, kwamba wachakataji hawaji kununua hiyo ngozi na wakulima wafugaji hawana pa kuuza hiyo ngozi. Kwa hivyo ngozi yote inabaki ya kutupa. Sasa kama tunataka kuprotect au kudiscourage export ya ngozi, tufanye hivyo tutakapokuwa tumekwisha jipanga, tuna viwanda vyetu vya kuchakata. Kwa hivyo tuvilinde kwa kuweka masharti magumu ya kuondoa ngozi ghafi nje ya nchi. Vinginevyo tunapoteza tu pande zote, viwanda havijengwi, ngozi haziuzwi. Jambo la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, naloomba kuzungumzia leo ni uvuvi wa Bahari Kuu. Huu uvuvi nao umekuwa kizunguzungu. Nikiri kwamba nilifanya marekebisho ya kanuni makubwa, yameanza kutekelezwa baadhi na mengine hayajaanza kutekelezwa. Lakini leo nilikuwa nazungumza na naibu waziri wa fedha. Mpaka asubuhi ya leo nchi hii mwaka mzima hatujaingiza hata senti 5 inayotokana na uvuvi wa Bahari Kuu. Sasa maana yake nini? Tumetunga sheria ili zitufanye tupoteze mapato au tumetunga sheria na kanuni ili zituingizie mapato? Ninaomba sana jambo hili lifanyiwe tafakari. Ushuru ule wa mrabaha wa 0.4 dola kwa kilo moja, wadau wetu waliukataa. Tukakaa miezi 8 bila kuishu leseni hata moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka tulipo rethink tukasema hapana, hebu tuigawe hii issue, miezi 4 6 wasilipe na miezi 6 walipe. Wakaja wavuvi 51 wakakata leseni. Sasa hili jambo lisipoangaliwa, tunaendelea hivi hivi kupoteza mapato wakati samaki wanapita. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikumbukwe kwamba samaki sio kama dhahabu kwamba iko kwenye shimo fulani Ulyankulu haitoki pale milele na milele kama hujaigusa. Hawa samaki wanatembea, leo wako Mozambiki, leo wako Tanzania, kesho wako Kenya, kesho kutwa wako Djibouti. Kwa hivyo ukisema kwamba tunatunza maliasili hii, sijui maliasili hii sio maliasili iliyo stagnant pale mahala, wanapita.
As we are speaking, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo Djibouti na Kenya kuna meli zaidi ya 300 wanaendelea kusubiria samaki wakicross Tanzania wanavua. Sisi tunasema tunataka asilimia ngapi sijui dola 0.4 kwa kilo moja ili tupate mrabaha. Naomba sana Mheshimiwa Waziri, na kuomba sana litazame hili. Zanzibar wanalia. Zanzibar wanalia. Huko natoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo hili la operation zinazoendelea katika maeneo mbalimbali. Zitto amelizungumzia kidogo, lakini mimi naomba nilizungumzie kwa mantiki ile kwamba 90% ya wakazi wa jimbo langu wavuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono 100% kufanyika kwa hizo operation kwa wavuvi haramu. Hiyo naunga mkono kabisa. Lakini siungi mkono kabisa operations hizi kufanyika bila kuzingatia sheria za nchi zilizopo. Kwa sababu kinachofanyika sasa hivi, mtu anakutwa amevunja sheria ya uvuvi, anapigwa faini za sheria ya mazingira. Na anayepiga faini hizo za sheria ya mazingira wala sio afisa mazingira aliyesajiliwa. Nilizungumza mimi na Mheshimiwa Makamba, nikamuuliza hivi maafisa wako hawa wanatumikaje katika kumkamata mtu na nyavu halafu akapigwa adhabu ya sheria ya mazingira? Akasema hili haliruhusiwi. Na nikaenda kwenye sheria. Ni kweli hata afisa mazingira, sio kila afisa mazingira anaruhusiwa kutoa faini, kutoza faini. Lakini ukienda leo amekutwa na nyavu dabo 2, dabo 3, anapigwa faini ya shilingi milioni 2. Ukiuliza sheria ya mazingira inahusika vipi na kiwango cha nyavu? Hii sheria ya uvuvi ambayo faini yake haizidi shilingi 200,000 au kifungo cha miezi 6. Lakini unakuta mtu amepigwa faini ya shilingi milioni 2, milioni 3. Sasa baya zaidi, Mheshimiwa Waziri, maafisa wako hao, huo umekuwa ndio mwanya mkubwa wa rushwa. Si vizuri sana kumtaja mtu asiyekuwa ndani ya hili bunge. Si vizuri sana. Kanuni zetu zinatuomba tuwe na tahadhari kuwataja watu wasiokuwa ndani ya bunge. Lakini yuko bwana mmoja kiongozi wa shughuli hii ya operation kule Sengerema, ondokana naye uwe. Alikuwa kwa Ukerewe wa aina hiyo, mkamhamishia kwa Zitto kule. Sasa Zitto leo tayari anapiga kelele. Sasa huyu aliyeko Sengerema, Mheshimiwa Mpina, mtoe tu. Maafisa wako wengi sana. Maafisa wako wengi sana wanaweza kufanya kazi kwa ungwana bila kupaka serikali picha mbaya. Anamkuta mtu kakatiwa leseni na halmashauri, mwandikaji wa leseni hiyo ni mtumishi wa halmashauri, kakosea herufi moja kwenye jina, anamchukulia mitumbu yake, anachukua injini, anaenda na compound kule, anadai milioni 1 faini kwa sababu ya jina la mtu limekosewa herufi moja. Okay, nikaambia basi anapowatoza hizo faini awaandikie na stakabadhi. Stakabadhi haandiki kwa sababu anajua akiandika stakabadhi ya faini ya milioni 1 kwa jina kukosewa atakuwa amevunja sheria. Anachukua pesa hizi anaweka mfukoni. Sasa mimi sijui huyu ni mwizi au ni mla rushwa, vyovyote vile, lakini ni mtu anayevunja sheria za nchi.
Asante sana Mheshimiwa Tizeba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mbona umenikatili? Naunga mkono hoja.
Kengele imelia muda, nilikuachia kama dakika 2.
Subscribe MCL Digital.